Ko unanikatia mimi simu? Si ndio manake? Sawa.
Kwa nini umempatia simu?
Sipendi simu za ovyo wakati naongea na mai wangu. Kwa nini umemkatia?
Sipendi simu za ovyo wakati naongea na moyo wangu. Umeshiba kweli?
Ndio, nimeshiba.
Basi kilichobakia nitakulia chumbani kwa sababu nimekumisi sana. Na nataka nilambe mwiko kabla sijaosha vyombo. Nimekupigia kukujuza kwamba leo Nongo atachelewa kufika nyumbani. Na kingine, ukome kumfokea fokea mume wangu mtarajiwa.
Kwani wewe una wasiwasi gani? Wakati nimeshakwambia huyu nimeshamalizana naye. Au unataka nikose usingizi leo?
Nini ukosa usingizi?
Kwa sababu unajua utakuwa mbali na mimi. Na mimi nahitaji uwepo wako karibu yangu. Pili, nahitaji huduma yako pia.
Kwa leo naomba unisamehe. Ila kesho nakuahidi huduma zote utazipata.
Kweli? Sawa.
Kuwa makini mpenzi.
Yeah.
Wewe mwanaume, umetoka wapi? Na sasa hivi ni saa ngapi unarudi nyumbani? Isitoshe, hiyo tabia ya kuwapa malaya zako namba yangu na kunipigia imeanza lini? Na kwa ruksa ya nani?
Hivi swali la kwanza lilikuwa lipi vile? Ah, nimekumbuka. Kumbe unajua unaongea sana. Yaani unaongea sana. Ila nimekumbuka. Swali la kwanza Umeniuliza nimetoka wapi, na mimi nakujibu nitokapo hapa kuhusu. Swali la pili, ukaniuliza ni saa ngapi naingia kwenye kibanda changu, na mimi nakujibu sina muda maalum wa kutoka wala kuingia katika banda langu hili kwa mujibu wa kauli zako. Na swali la tatu na la nne, sidhani kama napaswa kujibu mimi, bali unapaswa kumtafuta huyo aliyekupigia simu, umuulize maswali hayo, nadhani atakujibu. Zubeda, ndoa yangu imegeuka kuwa kama kisa cha muuza kahawa na paka wake, kwa sababu nilimfunza sana mambo mengi mke wangu, lakini nilisahau kumfundisha kitu hiki. Nilisahau kumfundisha kuwa mwanaume hafokewi. Na labda nikukumbushe, mwanamke mjanja huijenga ndoa yake kwa mikono yake miwili, lakini mwanamke mpumbavu na mjinga huiteketeza ndoa yake kwa mikono yake miwili. Na kwa taarifa yako, leo utalala hapa sebuleni, kwa sababu sitaki usumbufu katika kibanda changu hiki.
We Nongwa.
Tena nimesema sitaki usumbufu, na labda nikwambie kitu. Kaka yangu Madebe aliwahi kunifundisha mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo aliwahi kunifundisha, aliwahi kuniambia ikifikia siku ushindwe kumbadilisha mtu, basi badilika wewe.
Shit. Mbwa.
Mume wangu, unajua kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Hivi unajua Nongwa anadai mahari yake?
Okay. Kabla hatujaendelea, hebu naomba usikilize hii.
Nakuuliza we mwehu. Mama, mimi sio mamako tena, tena unikome kenge wewe. Na kwa taarifa yako, niko tayari kurudisha mahari yako. Na kama ndio inayokutia jeuri kukufanya wewe ni kidume cha kumnyanyasa mwanangu nao malaya zako, nitaanza kuhesabu kutoka umeanza kumlala mwanangu, nitoe ili na yeye uweze kumnunua kama unavyonunua malaya zako. Mbwa wewe.
Sasa endapo Zubeda ataharibu ndoa yake kwa sababu ya ujinga wako, nataka utambue mtaondoka pamoja mkaishi maisha mnayotaka kuishi.
Beda, nimegundua ujinga mnaofanya wewe na mama yako, na nimemweleza mama yako, endapo utaharibu ndoa yako, basi kumbuka utaandamana na mama yako mkaishi maisha mnayotaka. Na nimemaliza.
Mama, kwa hiyo baba anafurahi mimi kuhangaishwa na ndoa, sio?
Nisikilize mwanangu Zubeda. Mimi mpaka kufikia hapo sina maamuzi. Kumbuka nitakapokuruhusu utoke kwenye ndoa yako, sina pa kukuweka. Nitakuweka wapi mimi?
Bado mnajadiliana. Zubeda, kumbuka mwanamke jasiri hupambania mumeo. Sasa nenda kapambanie mumeo na ndoa yako. Alafu wewe